Ya kwanza inamhusu rapper The Game ambaye hivi karibuni ameachia albamu yake mpya ambayo inafahamika kama Documentary 3, ikiwa inatoka kwenye ule mfululizo debut album ya kwake inaitwa The Documentary, ilidondoka miaka kadhaa iliyopita nyuma hapo, na hii inakuwa ni album ya 11 kwenye catalog ya muziki wake. Sasa baada ya kuachia hii hapa album, kulikuwa na story nyingi kubwa tu ambazo ziliweza kuhusishwa na hii hapa album, lakini top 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 ama ile kubwa zaidi ilikuwa ni ile ambayo inamhusisha yeye kuweza kumdiss rapper Kendrick Lamar kupitia track ambazo zinapatikana kwenye album ya kwake, taarifa ambayo The Game mwenyewe alikuja kukanusha na kusema kwamba hajamdiss mtu yoyote kwenye hiyo album. Lakini mimi nimepata nafasi ya kuweza kuisikiliza ile project na Kendrick Lamar ametupiwa shots kwenye ile album kama kwenye ngoma tatu hivi. Majuzi pia alionekana kwa maana The Game akimtupia lawama Kendrick Lamar akidai kwamba hawako kwenye namna nzuri, hawazungumzi vizuri, hawapigiani simu, jamaa haokoti simu zake na vitu vingine kaa hivyo. Akawa anadai ama anatolea mfano ya mema wa mema ambayo yeye amewahi kumtendea K-Dot, akitaja kwamba yeye alikuwepo kwenye project za kwake za zamani kwenye mixtape ya kwake, lakini kwa hivi sasa ni kama hawako poa, licha ya ukweli kwamba wanatokea sehemu moja, kwa maana ya mji mmoja. Sasa yote kwa yote, The Game anasema kwamba huu ni muda sahihi wa watu kuweza kutambua uwepo wake kwenye game, cause ni kama watu walisahau na kuhisi amepotea kwenye game wakati ambao alikuwa anamlea mwanaye toka akiwa na miaka 5 mpaka hivi sasa yupo zake college. So anadai kwamba hii album imetoka muda sahihi kwa sababu anajihisi hakuna mtu bora kumshinda, na kwa sasa anahitaji kizazi kipya kiweze kumtambua yeye ni nani, ana legacy gani kwenye muziki, kitu gani ameweza kukifanya kwenye muziki. So mashabiki waseme wanachosema, ila hakuna rap ambaye anaweza karap kama yeye, kama Lil Wayne, Kanye West, Champagne Papi, Drizzy Drake, Kendrick Lamar ama J. Cole.
It just felt like nobody's really better than me. And it felt like I needed to reassert myself for a generation who doesn't really know what I've done or what I've accomplished, because I'm not so on the red carpet. I'm not getting dressed for the Met Gala. I haven't been to an award show since my son was probably 5 years old. He's 20 plus now. So I think people get my legacy confused with my presence.
You have bars about
I'm not outside doing rap. And so people be like, oh, you fell off. No, I didn't fall off. I was getting my kid through college and I wasn't really tripping on rap. It's there. I'm legendary.
Yeah.
And one thing that has never changed, and I'm not trying to slight nobody, but as the game moves, you either become a chameleon or you get swallowed up by where hip hop is in its current state. And from back in the day to right now, I think I just keep getting better, man. Oh, by the way, when I say this, fans will say what they want to say, and they're fans and they should be opinionated and their opinions should matter from a fan standpoint, but there's no rapper that is rapping on a caliber of me and Wayne, Ye, Drake, and Kendrick or J. Cole or whoever, even the Ghostfaces and the Nas's, that will tell you that they can really f me up.
Huyu ni rapper The Game akizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, especially ama jambo kubwa ni kuhusiana na album ya kwake The Documentary 3 ambayo watu wanaisikiliza, lakini imekuwa na drama.